Sare sare maua, asiyojua kuchagua kabila lake Mchaga wala sio Mzigua. Inawezekana akawa ni kabila lolote, lakini ili mradi awe Jacqueline Wolper tu. Mambo vipi Nivanista? Mimi ni Gracious Kitama, karibu tena kwenye Nivana, kipengele ambacho kinakuwa kizungumzia habari, tetesi ama uchambuzi mambo ya mitindo, yani fashion. Wiki hii tupo naye Jacqueline Wolper ati hey, asiye na mpenzi aelekejiwe ati. Hivi karibuni mwigizaji na superstar Jacqueline Wolper, rafiki yangu huyu, ametuonyesha sio tu tumbo lake na ujauzito wake, lakini vile vile namna ambavyo anaweza kutaradadi kupendeza kabisa na wake wa ubani Rich Mitindo. Wakati bado nchi nzima ikiwa imegubikwa na ile surprise ya kuona kwamba kumbe ni kweli bibie anatarajia mtoto, huku wengine wakisema kwamba tayari mtoto ameshatokea. Hatuna uhakika juu ya hilo. Macho ya Nivana yamekuwa hususan kwenye yale mapigo ambayo Jacqueline Wolper na mpenziwe Rich Mitindo wamekuwa wakipigilia hivi karibuni. Kuanzia mwonekano huu wa metameta, yani glitz and glamour, sparkle hizi, ambapo wakati yeye Wolper akiwa na gauni la metameta, basi Rich Mitindo yeye akiwa na koti la metameta, mpaka kwenye mionekano hii ya mashati ya maua, bila kusahau sweta hili la Nike kwa upande wake Rich Mitindo, wakati yeye Wolper akilifanya kuwa kijitepu fulani hivi, style ya crop top, yani onyesha tumbo. Kwa kweli penzi limekolea mpaka kwenye fashion. Hey, lakini hii si kitu kipya kwa wapenzi kuvaa sare sare. Kwa hapa Kiafrika mara nyingi ikitokea vile vile kwenye shughuli kama vile harusi, send off na kadhalika. Wewe binafsi, eti penzi likishibana na mpenzi wako unaweza kuvaa naye sare sare au vipi? Hey, basi nipe maoni yako kwa kutumia barua pepe yetu nivana@eatv.tv. Unaweza kutupata pia kwenye Instagram @EastAfricaTV, ukacomment kwenye post ya Nivana au vile vile kwenye Facebook @EastAfricaTV. Hii ndiyo Fashion News Bana.